Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Yes, cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere imebainisha kutolewa kwa shilingi milioni 140 na Wizara ya Maliasili na Utalii kuilipa kampuni ya Wasafi bila kusainiwa mkataba wowote. Fedha hizo zililipwa ili wasanii wakaitangaze na waweze kutangaza utalii wa ndani katika mikoa 6 ya Tanzania, lakini wizara ilishindwa kuhakiki wigo wa huduma iliyotolewa. CAG amesema kiasi hicho cha fedha kililipwa kwa ajili ya Wasafi hakiendani na sheria za matumizi ya fedha za umma. Msanii na mtangazaji kutokea Wasafi Baba Levo aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiambatanisha picha ya bosi wake na mzungumzia Diamond. Aliandika, "My boss, show moja Diamond Platnumz," alimtagi, anafanya kwa zaidi ya milioni 70 kama alikubali kupeleka kundi lake nzima lenye wasanii watano mikoa 6 kwa milioni 140. Hiyo haikuwa show, aliamua kujitolea kutangaza utalii wa nchi yetu. Unapozungumzia wasanii watano, tunamzungumzia mtu mzima Vanny Boy, tunamzungumzia Mbosso Khan, Mshedede, alafu tunakuwa tunamzungumzia mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zuchu na yule ambaye anajulikana kwa jina la Lava Lava bana, usio. Lakini baadaye kupitia ukurasa wa Babu Tale aliweza kuandika, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla akamtagi, mwezi wa 9 mwaka 2019 alitualika tumuunge mkono katika kampeni yetu ya Twende tukamuunge mkono katika kampeni ya Twenzetu Kileleni ambayo ilikuwa ni kampeni ya kupanda mlima Kilimanjaro. Hatukusita, tukakubali kujitokeza kwa wingi sana. Waziri alituomba tumsaidie kupiga kelele mpaka tuweke alama ya mlima Kilimanjaro kwamba upo nchini kwetu hapa na sio kwa majirani kama ambavyo amekuwa akijitangaza kuwa mlima huo upo kwao. Alisema ili kampeni iweze kuwa na sauti kubwa ilibidi tukaupande sisi wenyewe, mbali na kuwatangazia umma kuwa mlima Kilimanjaro ni mali yetu. Pia tutauongezea umaarufu mlima wetu ambao ni kivutio kikubwa sana cha watalii wa kimataifa. Wizara ilitupa nauli ya kwenda na kurudi pamoja na chakula, na tulipofika Arusha ikaja na Noah kutuchukua wasanii. Basi kwa kuendelea kusaidia serikali na kulinda heshima zetu, tuliamua kujikodisha wenyewe gari aina ya V8 jeusi na hakuna na mtu yoyote ambaye alilipa hela. Yaani kwa kifupi hatukulipwa wala hatukuchaji gharama zozote zile, hata posho ya kujikimu tu hatukudai, wala hatukulala hoteli ya kitalii, tulilala gesti ya kawaida kabisa pale Marangu. Kikweli hakukuwa na anasa wala nini. Tumesikitishwa sana kuona gazeti moja limeandika kuwa tulilipwa pesa kwa ajili hiyo. Kama kuna vita vya kisiasa waendeleeni huko huko kwenye uwanja wa siasa, na sio haki kukaa na kuzungumzia kwamba kuna hela ambayo tuliichukua. Bana, ilikuwa ni posti ambayo aliwahi kuiposti mtu mzima Babu Tale miezi kadhaa hapo nyuma iliyopita, lakini siku ya leo imeweza kuonekana ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikalini ambaye anajulikana kwa jina la CAG Charles Kichere ameweza kubainisha kwamba kuna upotevu wa milioni 140. So unaweza kuona comment gani hapo chini, unaweza uka drop out alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Ni hatua gani unadhani zichukuliwe ili kuweza kuhakikisha hiyo hela imeweza kurudi, kama wanavyosema kwamba kuna upotevu wa hela hiyo ilifanyika bila kuwepo na mikataba? So unaweza uka drop comment yako hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. ROBBY, that is my name bana. Mimi ni kushukuru kwa kuweza kunisikiliza. Wakati mwingine tutakuwepo tena kuweza kufanya hii kitu. Asante.